Kama unanijua mimi, hii ndio mimi. Mimi sijanona zaidi kuliko hapa. Saa nataka niongee hii story kidogo tu ya Tanzania. Umejua mimi nimesimama na huyu mama wa Tanzania for very long time. Umejua hiyo ndio mwanamke ambayo anagonga vijana na wababa pale Tanzania. Kama wewe ni mwanaume unalia juu ya Mama Suluhu, wewe ni mjinga zaidi.
Eyawa.
Mama Suluhu yeye alisimama na watu wa Tanzania. Kile mimi nataka niambie wa Kenya, mheshimu pale Tanzania. Tanzania wako na sheria zao ya kufanya election. Kama wale vijana wale wanaume waliogopa kwenda kwa election, my friend, wachana na Mama Suluhu. Mimi Mama Suluhu sasa nimeona wale wajinga wamejitokeza pale Tanzania wanafanya maandamano. Mimi ni baba wa maandamano. Mimi naweza kupangia maandamano hapo kwako within one day. Maandamano imeisha.
Eyawa.
Mimi ndio good leader hapa Kenya. Kama wanakusumbua, niko hapa na vijana wangu wako hapo. Niingie Tanzania na wajinga wanakupiga hapo. My friend, hata niko na watu 50 peke yake. Nitapiga Tanzania yote. So hao wasiletee sisi ujinga hapa. Mama Suluhu, wacha mambo ya polisi, wacha mambo ya jeshi. Wewe ni president ambaye imeelektiwa. Wewe kula Bible leo usiku, by tomorrow wewe ni president. Kama wanakuletea shida, nitafute. Mimi kama engineer support wako hapa Kenya.
Soma namba.
Nitakuja na vijana hapa Kenya. Mimi nimesimama na serikali yetu hapa Kenya, William Samoei Ruto. Ndio maana sasa hii maandamano baba, kuna ujinga ambayo iliingia hapa katika kesi ya Gen Z. Gen Z nilimaliza.
Hapo kweli, hapo kweli.
Si nilimaliza Gen Z hapa Kenya?
Ulimaliza.
Yeah. So hiyo Tanzania hakuna Gen Z. Hao watu wako ni wale wana kitu, wana nguvu. Wewe nitafute kama good leader hapa Kenya, nikuje nikusaidie Mama Suluhu.
Eyawa.
Vijana hapa wanataka kazi hapa. Mimi ni kiongozi yao, hawana kazi ya kufanya. Nitakuja nao, wewe kitu yako, lipa gari ama ndege. Within one day, hao wajinga wanatembea hapo Tanzania na umeshinda president, hawatakuja hapo Tanzania, hawatatembea hapo nje. Mnanielewa? So Mama Suluhu, wale vijana, ule mtu ambaye alikataa kutoka jela na ulisamwacha, huyo Tundu Lissu, siji Tundu Lissu. Tundu Lissu, wachana na yeye, huyo mtu atatoka kwa jela aende. Anakula jela mzuri, hataki kutoka kwa jela. Kazi yake ni kukula tu hapo.
Eyawa.
Na alisema wachwa na koti. Alisema hatatoka because huko kwake kuna njaa. Mimi nataka niambie Suluhu, wewe by tomorrow, hii wiki siishe kama hujakula Bible. Mimi nataka nikuje kwa sherehe yako hapa Tanzania. Because wewe ndio mama ambayo East Africa umeshinda vijana wengi sana. Hata sisi wanaume.
Hata usiku wa manane mwambiaga, lakini ajiheshimu ili aheshimike.
Yeah. So mimi nataka niwaambie my friend, mimi huyu Mama Suluhu, huyu mama nampenda kwa kitu moja peke yake. Huyu mama amebadilisha Tanzania. Huyo Suluhu ndio Suluhu. Yeye ndiye akona Suluhu ya Tanzania. Huyo mama nampenda because amebadilisha Tanzania. Huyo mama hataki ujinga Tanzania. Mliona wale wajinga walienda Tanzania, ule jamaa alikuwa anatembea Tanzania kuleta maandamano, alishikwa within one day. Alifanywa nini? Alikuja akawekwa kwa msitu nyingine huko Mombasa. Na hakupigwa. Ni kwa gari mbio akachoka akaweka kwa msituni. Lakini hapa Kenya mnasumbua sisi kila siku. So mimi nataka niwaambie watu wa Tanzania, president wa Tanzania, hawa Kenya wakikuja hapo kusumbua wewe tena, chukua uingize kwa maji akuje na mguu.
Eyawa.
Hatutakubali ujinga hapa Kenya. Hii Kenya bwana my friend ndio mmezoea kuharibu. Mliharibu Kenya na tutakubali mharibu Kenya. Wewe haribu kwenyu, usitoke hapa uharibu Tanzania. Tanzania walifanya election na Suluhu amechaguliwa, ameshinda na almost 10 million votes ama 9 million. So tuheshimu president. Hiyo ndio president wa Tanzania.
Yeye ndio rais
Yeye ndio rais mpaka 20 mpaka sasa tamaliza, hii ndio term yake ya mwisho.
Suluhu.
Unanielewa? Ya mwisho. Mimi nataka niseme hivi. Kuna mjinga ambaye anaitwa huyu ako na nywele mingi tu nani huyu? Huyu Mkikuyu. Methu. Kuna ngine hata Methu hapa ati Mento, siji Mento, siji Mento. Hii Mento plus hii. Hii mtoto akachagwa.
Eyawa.
Mimi nataka niambie huyu mtu. Sisi kwetu Luoland hatupelekangi nini? Hatupelekangi kondoo. Kondoo ni kitu ya wachawi wanapeleka kwa matanga. Ni because hebu chunga hizo kondoo zako za Gachagua, Raila kukufa upeleke kondoo. Kwani ulikuja kujitengeneza nayo?
Sisi kwetu tupeleka kondoo kwa matanga. Tunapeleka mbuzi, ng'ombe ama nini? Ama kuku.
Si ng'ombe, mang'ombe.
So yeye anabeba anatoka hapa na nywele mingi hata anapeleka kondoo. Kwani mtu, my friend, Raila ameweza kuwafuata. Wewe kama ulitusi Raila hapo wewe katika Gachagua, hautajitengeneza na kondoo. Enda chukua hiyo kondoo yako, iko Kisumu inakuja na mguu kuja Nairobi. Beba na gari yako upeleke.
Eyawa.
Hatutaki kondoo kwetu. Sisi Wajaluo tupeleke kondoo. Kwani kondoo ni nini?
Sisi si wa kondoo.
Sisi wa kondoo, si ndio?
Sisi si wa kondoo.
Apeleke kondoo wapi?
Kama wewe ni kondoo, chukua kondoo yako, urudi nao kondoo huku. Sisi si wa kondoo.
So mimi nashangaa na watu. Umejua Rigathi Gachagua ameconfuse mpaka anajuangi kondoo ipelekwe kwetu. Amebeba kondoo, amepeleka kwa matanga ya Raila Amolo Odinga.
Yeye aliiba kwa Uhuru, ya ili zile kondoo za Uhuru Kenyatta.
Ndio akapeleka Bondo.
Akapeleka Bondo.
Hatutaki hizo kondoo.
Hatutaki.
Achukue hizo kondoo ya Uhuru Kenyatta apeleke pale mahali alitoa. Sisi kwetu hata matanga hatukuli kondoo.
Eyawa.
Ni dhambi kwa Wajaluo.
Sisi si wa kondoo.
My friend. So mimi nataka niambie Methu na Gachagua yako. Chukua hizo kondoo zako zote ambayo ulipeleka ine.
Hatutaki.
Saa hizo niliona nilipiga simu huko Bondo, hizo kondoo inaanza kushika mguu inakuja polepole kuja Kisumu.
Hata zimetupwa saa hii.
Beba hizo kondoo ubebe, utapata kwa barabara ikikuja Nairobi.
Zimesahau mpaka na barabara.
So mimi nasema hivi, my friend. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua. Mjua sisi hapa vile tuko hapa sisi ni Wakenya. Lakini hii Kenya lazima tukue na heshima. Hii Kenya, mtu ambaye aliweza kuharibu Kenya ni mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wakati anaanza kupiga siasa ya ukabila ndio tulikataa. Lakini Rigathi Gachagua wakati Raila alikuwa mgonjwa, yeye alikuwa ameanza kutusi Raila kama hata kwa amekufa.
Ati baba amekufa.
Baadaye anatuma gavana yake wa Nyeri akuje kutusi nani?
Wanyeri.
Raila Amolo Odinga. Ati yo mara Raila Amolo Odinga amekufa, ati sasa Wakikuyu watafanya nini? Watafanya maendeleo. Watapata maendeleo. The same same person yeye ndiye alikuja kutusi Masai.
Ati afadhali baba amekufa.
Ati Masai na Sirwaru ni kama usiku na mchana.
Eyawa.
Si wewe, usiku na mchana. So mimi nataka niwaambie hivi. Huyu mtu akiongea ni Rigathi Gachagua aliongea. So yeye heshimu sisi Wajaluo na heshimu wa Masai. Lazima aombe msamaha. Mimi nilisema hapa Jacaranda. Rigathi Gachagua na hiyo gavana yako, kama utaomba msamaha kwa media, hujaitokeza paka hiyo kitu ifanyike.
Chukua hizo kondoo upelekee huo gavana wa Nyeri.
Kama
Juu ni kondoo.
utarudisha msamaha, uombe msamaha, my friend, hautatembea hapa Kenya mahali popote.
Tafuta njia ya kutembelea.
Hautatembea hapa Kenya mahali popote.
Eyawa.
Kama unataka kutembea, tembea pale Nyeri peke yake.
Usiku wa manane nakwambia tafuta njia ya kutembea. Na tumeshajipanga na tuko na wewe, tushajua mpaka chochoro zako.
So nikimalizia, mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, my friend, wacha kuharibia Wakikuyu jina. Wakikuyu ni wale ambayo ni wale mtu watu wazuri sana. Lakini hatuwezi kubali a few individual waanze kuharibia Wakikuyu jina wakuwe kama watu wajinga. Kikuyu ni wale ambayo mtu ambayo ni watu wazuri na ni Wakenya kama sisi.
Eyawa.
So wale watu wawili tunataka kudili nao kama watu wa Uganda.
Mnataka kutuharibu na Wakikuyu.
Thank you very much.
Nyinyi wawili, kwanza huyo wa Nyeri. Kesho utanipata kwa bedroom yako. Ulitusi Raila. Ati baba ati afadhali utanipata kwa usiku wa manane kesho. Utanipata kwa bedroom yako we ng'ombe gavana wa Nyeri. Sijui nikatia hata jiwe kwa gavana mlini.
Sawa sawa.
Tumia akili yako.
Sawa.
Chunga matamshi yako. Wakenya wanaomboleza na wewe unaongea mbaya. Wewe gavana, wewe gavana, wewe gavana, wewe, wewe, wewe.
Sawa.
Punguza hasira.
Haya,
Siku mwenyewe.
wacha nianze na hii ya Samia Suluhu. Naona watu wakimsifu sana hapa. Mimi naongea hivi kwa sababu jana nilisikia vile aliongea kwanza, vile waliandika hapa, akasema ati viumbe Wakenya wafungie viumbe zao wasiende huko Uganda. Sisi tujakataa, sisi ni viumbe, lakini tukienda kwa ukweli.